Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wa dini. Inaomba sasa nimkaribishe Shehe wa Mkoa wa Dodoma Alhaj Dr. Sheikh Mustafa Rajab aongoze dua kwa niaba ya Waislamu Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah lana bil khair. Mwenyezi Mungu Mola wa haki, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba utufungulie maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa ya mwaka 2025 kwa kheri, salama na amani. Wakhtim lana bil khair. Mwenyezi Mungu, na hata tutakapomaliza haya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa iwe kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu, libariki taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, liendelee kudumisha amani na utulivu. Mbariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu walinde na kila aina ya shari na viongozi wote waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, nakuomba bariki vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na hata pia majeshi. Mwenyezi Mungu, yatazame kwa jicho lako la rehema lisilofumba, kusinzia na hata kulala. Mwenyezi Mungu, wabariki mashujaa waliotanguliza na kukatiza maisha yao na hata kuthubutu kumwagika damu zao kwa ajili ya maslahi ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, kitendo kilichofanywa na mashujaa wetu ni kitendo chema, kimefanywa na watu wema. Mwenyezi Mungu amesema mtume wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na kosa au dhambi halisahauliki, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kulipa wema na waovu hafi, yuko hai. Wa kama tadinu tudan, na kama utakavyotenda na wewe utatendewa. Mwenyezi Mungu, kitendo kilichofanywa na mashujaa wetu hawa ni kitendo cha uzalendo mkubwa na uthubutu mkubwa, na ni ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu hawa ni mashujaa na ni mashahidi kama alivyoeleza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika maneno na mafundisho yake, man kutila duna malihi fahuwa shahid, mwenye kuuawa kwa ajili ya kutetea mali yake ameuawa hali ya kuwa ni shahidi. Mwenyezi Mungu pia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wa man kutila duna irdhihi wa damihi fahuwa shahid, na mwenye kuuawa kwa ajili ya kutetea heshima yake au ya nchi yake, taifa lake au cheo chake au damu yake, basi mtu huyo ameuawa hali ya kuwa shahidi. Mwenyezi Mungu, haya yote tunakabidhi katika mikono yako salama na amani. E Mwenyezi Mungu, libariki taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabariki mashujaa, bariki Afrika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais, inaombwa sasa nimkaribishe Baba Askofu Joseph Mtolela kutoka Mennonite Tanzania aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Wakristo Tanzania.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa siku njema ya leo. Lakini wewe uliyeweka majeshi ya mbinguni na majeshi ya duniani, endelea kutubariki Mungu wetu mtakatifu. Bariki majeshi yetu, ukimuongoza pia Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia, lakini pia ukimbariki Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wote wanaomsaidia chini yake. Ewe Mwenyezi Mungu, leo ni siku kubwa sana ya kukumbuka mashujaa waliopigania nchi hii na hasa kuleta uhuru, lakini pia kulinda mipaka ya nchi. Wabariki wote waliolala kwa ajili ya kulinda nchi hii. Wabariki wote wanajeshi na vikosi vyote vinavyotetea nchi hii na kuilinda, Mungu wetu mtakatifu. Zaidi sana ukiongoza pia viongozi wa serikali na jamhuri wanaoendeleza nchi hii na usalama wake. Endelea kutubariki wote pamoja na raia wote, Mungu wetu mtakatifu. Tukiomba haya yote apate heri na baraka, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mheshimiwa Rais, na mwisho inaomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu Profesa Yohana Masinga kutoka CPTC aongoze sala kwa niaba ya Jumuiya ya Makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii njema ya leo ambayo ni siku ya kumbukumbu ya mashujaa ambao wengine walitoa jasho lao kwa ajili ya kuleta uhuru wa nchi hii, na pia wako waliomwaga damu kwa ajili ya kutetea nchi hii. Ninasema asante. Namleta kwako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa taifa letu na majeshi yote. Naomba Baba ukamlinde na kumtunza na kumpa hekima. Nikimleta pia rais wetu wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Baba ukamlinde ukamtunze pia. Nikimleta mkuu wa majeshi ya nchi hii. Mtakatifu Mungu wetu, naomba baraka kwa ajili ya taifa na kuendelea kulinda mipaka ya nchi yetu. Mungu mtakatifu, linda mipaka yetu, linda vijana wetu wanajeshi kwa kila sehemu kunapokuwa na ulinzi. Tunahitaji amani kubwa katika nchi hii, na hasa pia katika mwaka huu ambao tunatazamia kuwa na uchaguzi. Baba, ukalinde nchi yetu, mlinde rais wetu, linda viongozi wote ambao wanaenda katika kinyang'anyiro cha kuweza kuongoza nchi hii. Nasema asante, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante, tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa dua pamoja na sala.